Yaani sasa hivi kilio kikubwa na wimbi la masikitiko kwa wasanii limekuwa ni gumzo, na yote kwa yote ni Diamond peke yake tu anayetufanya tunakosa amani, lakini pia tunakuwa na masikitiko kwa sababu tunajua tulikuwa tunaamini kwamba Diamond bwana hawezi kufanya kitendo kama hicho, lakini pia hawezi kujihusisha na masuala kama hayo kwa sababu ya kile ambacho amekuwa kikionyesha yeye kama standard version ya mwanaume ambaye amekuwa akipendelea sana kudate na madem tofauti tofauti, hivyo ikawa ni rahisi kwa mashabiki kuweza kuamini kama Diamond hawezi kufanya tukio kama hilo, licha kama kulikuwa na tetesi nyingi sana ambazo mapema sana na awali watu walikuwa wanazungumza kwamba Diamond mpaka anafikia kuwa na umaarufu huo, nyuma yake kuna mambo mengi sana. Yaani usione mtu amekuwa star, usione mtu amekuwa na utajiri, bali nyuma ya pazia kuna mambo mengi sana. Hivyo mpaka sasa hivi mashabiki, wasanii kwa ujumla wameingia katika wimbi la masikitiko na kuweza kumlilia sana Diamond kuliko ni shida, kwani kuna shido, kwani mbona mambo kama hayo? Yaani masuala ya kwenda nyumbani kwa P Diddy tena mpaka chumbani. E bwana, mchongo kama huo kidogo umeweza kuwafanya wananchi, lakini pia na kuwafanya pia wasanii waweze kushtuka na kuona kuna kitu lakini kinafichwa, na ndio maana pia hata kwa Lukamba amezungumza, lakini pia inaonekana kabisa dhahiri shaili kuna jambo ambalo hataki kulizungumza hadharani, bali anaona kabisa kwamba pengine kama endapo ataweza kuzungumza linaweza ikaleta taharuki, lakini pia linaendelea kumchafua Diamond kwa CV yake, kwa sanaa yake, lakini pia kwa ule ukubwa alionao. Cha msingi tusimalize sana maneno, ila tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media.